Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa ya kuchangia bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa 2022 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, dunia sasa inapita katika kipindi kigumu. Hali ya uchumi sio nzuri, kuna mfumuko wa bei, lakini kuna hali isiyotabirika ya msambao wa bidhaa za kila namna, chakula, mafuta. Sasa mheshimiwa, nachotaka kuzungumza ni kwamba katika dunia ya hali hiyo ni kama mtoto unaposikiliza kwa jirani, watoto wanalia wanalala njaa, lakini wewe nyumbani kwako kaona mnakula na kusaza, lazima umshukuru mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba, lakini na kaka yako aliyepika. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nipongeze serikali kwa kuweza kuhimili mtikisiko wa hali ya dunia mpaka hapa tulipofika. Kutoka kwenye bajeti nianze na blueprint. Mwongozo huu ni muhimu. Kuna haja ya kuongeza kasi ya kutengeneza au kutekeleza maelekezo ya blueprint, na kuna haja ya kutekeleza blueprint kwa ujumla, sio vipande vipande. Na kwa sababu blueprint si msaafu au Biblia, kuna haja ya wale wanaohusika na blueprint kushauriana, consult, mshauriane, usiamke ukatekeleza jambo bila kuwauliza wenzako. Mheshimiwa Naibu Spika, tumesoma kwenye budget, umesikia hoja za wabunge, hoja kwamba zao la pamba ubora wake udhibitiwe na TBS kuanzia cotton to clothing haikubariki. Tunatafuta nini kwenye blueprint? Tunatafuta nini kwenye blueprint? Tunatafuta tija. Je, kwa kuipeleka yote TBS tija utaipata? Mheshimiwa, kuna watu wa mazao plants na kuna TBS. Kwenye C2C basi TBS achukue ile C ya kwake, nguo nyuzi aende mbele, lakini hii ya plants amwachie muhusika, ili mradi mwisho tupate tija. Blueprint consult tunakwenda hata kwenye TCRA na TBS. Ndiyo rangi ya simu au uimara wa betri au rangi yake ni sawa, TBS unaweza kutusaidia, lakini mdundo na mawasiliano na maudhui ni kazi ya TCRA. Lakini kama nilivyosema, consult kusudi tuweze kwenda vizuri na blueprint. Nimesema sio msaafu, na mimi nilishiriki kwenye kazi hii. Lakini jambo kubwa kwenye blueprint ni mindset. Pamoja na kubadilisha sheria, wale watekelezaji wasimamiaji ni kikwazo kikubwa mno katika kuboresha mazingira ya kufanya shughuli. Mheshimiwa Naibu Spika, ulipokuwa umekalia kiti juzi tukijadili mambo ya uchumi, niliomba wataalamu waliokuwa wanatoa mada wazungumze na mimi kando, niwaelemeshe kidogo kuhusu mambo ya mafuta. Napenda nikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, watu wengi ili swala wanakosa uelewa. Kwa dakika moja nilirudie. Sisi Tanzania tunaagiza mafuta, lakini anayeagiza mafuta ni kampuni iliyosajiliwa Tanzania. Lazima uwe registered Tanzania. Sasa nani analeta mafuta? Ni kampuni zilizoko nje, iwe nchi au kampuni. Sasa bulk procurement, BPBPA, Petroleum Bulk Procurement Agency anafanya kazi gani? Huyu ni mratibu. Kazi yake sio kuagiza, ni mratibu. Na nini uzuri wa mratibu? Mratibu anahakikisha kwamba wakati wowote nchi ina mafuta, sio mafuta leo, kesho tuwe na mafuta, mwezi wa 9 tuna mafuta na Desemba. Sioni ubaya wa Bulk Procurement Agency katika hili. Lakini jambo jingine analofanya, ana consolidate. Hata ukisoma kwenye maandishi yao, ana consolidate mahitaji ya nchi na ana consolidate mahitaji ya Afrika yote ya kusini kusudi Tanzania iwe trading hub. Mheshimiwa Naibu Spika, ndiyo maana mafuta yanayoshuka Dar es Salaam ni 8 billion liters per year, wakati mahitaji yetu ni 4 billion per year. Matokeo yake ni nini? Tunapata economies of scale, lakini tunapata na security of supply, kwa sababu mafuta tunayokuwa nayo ya jirani, kama tukiona tunalala njaa, tunakula mafuta yale, alafu kesho yake tunarudishia. Mheshimiwa, mimi ndilo naliona katika bulk procurement, katika maandishi ya serikali, na kwa watu wengine wana lugha ya mafuta ya bei rahisi, ndiyo yapo.
Tunataka yaje na yenyewe yapitie kwenye Bulk Procurement Agency, ayaone, ayaratibu, yaingie sokoni tufaidi. Hatukatai mafuta ya bei rahisi, lakini yapitie kwa mratibu huyu BPA, aje ayaangalie yana ubora, yatakuja lini? Hoja iko kwenye yatakuja lini, yatakuja lini, the question of availability. Na pamoja na mtikisiko huu, Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii imefaidi katika mtikisiko, tumekuwa na available product all the time. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie zana ya business graduation. Na kabla sijazungumza business graduation, nizungumze hatarisho za uchumi. Inazungumzwa swala la janga la COVID, tunakubali. Inazungumzwa vita ya Urusi, nakubali. Lakini tusisahau hali ya hewa. Hali ya hewa ni tishio, na hapo ndipo ninapoungana na serikali inapokwenda kuwekeza katika irrigation system, kwamba hali ya hewa inaweza ikasababisha mvua isinyeshe tukafa njaa, lakini ukiwa na irrigation hasa kwenye vyanzo vya uhakika, tuna uhakika kwamba tutaweza kupata chakula cha kutosha. Sasa business graduation, tunapokwenda kwenye miradi hii mikubwa ya serikali, na ishauri serikali yangu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna Watanzania ambayo miaka yote 60 ya uhuru wetu walitupatia chakula, walitupatia maziwa, walitupatia nyama. Tunapokwenda kuwekeza pesa kubwa katika miradi, chonde chonde hawa watu msije mkawaacha. Kama mtu alikuwa analima robo eka, umwezeshe aende kwenye eka 5, eka 10 kama mtumishi anavyosema. Lakini isije katokea tukatengeneza mashamba makubwa alafu hawa wazalishaji wadogo tukawaacha wakawa wanamba kwenye nchi yao. Kuna watu wanaishi kwa kuchunga. Mtu anatoka Kyerwa anazunguka mpaka Lindi. Hao lazima tutengeneze mkakati kama nchi kusudi hawa watu watoke kwenye kuchunga waende kwenye kufuga. Ina gharama yake. Lazima serikali ibebe gharama katika kubadilisha behavior ya wachungaji kuwa wafugaji. Lazima tuweke pesa, na kwa msingi huo ndo narudia kusema, na Mheshimiwa Rais tulipokuwa Bukoba nimwambia kwamba tupeleke pesa nyingi kwenye Wizara ya Mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunao ng'ombe 35 milioni, lakini katika jedwali la Mheshimiwa Mwigulu hapa huwezi kuona tumeexport kiasi gani, kwa sababu cut off kuonekana kwenye jedwali la Mheshimiwa Mwigulu lazima uwe umeexport 25 bilioni milioni dola. Sasa huwezi kuona ngozi, huwezi kuona mifupa, huwezi kuona pembe, huwezi kuona chochote. Kwa hiyo mifugo ili iweze kwenda pale, na mimi nilifanya simulation, kama tungekuwa tunafuga ng'ombe wetu na tunaweza kuchinja ng'ombe kwenye miezi 18 mpaka 24, tungeweza kuingiza pato kubwa la kitaifa, hata kuexport tukapata dola bilioni 3 kwenye uchumi wa taifa. Mheshimiwa, katika business graduation na wahimiza wizara zote, mtakapokwenda kwenye maeneo lazima muhakikishe wananchi mnakwenda nao, lakini kubwa zaidi, badilisha mindset ya watendaji. Badilisha mindset ya watendaji kusudi wawe na waelewe namna ya kuwatoa watu kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu hawa watu tulikuwa nao. Na sisi wanasiasa sio siri, kama hawa watulisha miaka 60 watakuwa manamba, hatima yetu itakuja kuwa mbaya. Mheshimiwa Spika, nizungumzie the quick win. The quick win, Mheshimiwa, sisi tumeuza nje ya nchi. Tumeuza nje ya nchi mazao yenye thamani ya dola bilioni 6.3, kiasi kama hicho. Lakini kilichotubeba ni madini. Tumebebwa zaidi na madini katika biashara hiyo. Kuna fursa kubwa ya kuweza kusukuma sekta zingine. Mojawapo ya sekta ni re-export. Mheshimiwa Naibu Spika, unajua Kariakoo ilipokuwa inafanya kazi vizuri na mafuta yakiuzwa, tulikuwa tunaweza ku-re-export, tukiexport bilioni 800. Mheshimiwa Spika, tuangalie quick win tuweze kutengeneza pesa kubwa na tupimwe kwa kiasi gani tunauza nje ya nchi.
Asante, asante kwa mchango mzuri.
Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa